Ni siku ya pili hapa. Sholo Mwamba, naambia nini ambacho unaondoka nacho hapa Dodoma baada ya kusikiliza na kushiriki kwenye mkutano mkuu wa CCM?
Kitu ambacho naondoka nacho hapa kwamba tushajua mgombea wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi ni nani. Umeona bwana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyojua chama chetu chama cha amani, au sio bwana, kinapenda burudani. Kwa hiyo kama hivi vijana tupo tunamsupport Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi. Kwa hiyo tupo pamoja hapa. Ni amani tu.
Sawa, wewe ni kijana ambaye unawakilisha kiwanda cha Singeli na vijana wengi sana wako kule kwenye muziki wa Singeli sana. Lakini wewe umebahatika kuwa ndani ya chama na unaweza kusema lolote kwa ajili ya kuwashauri vijana ambao wao wanasahau majukumu yao mtaani.
Kweli wapo vijana ambao wanasahau majukumu yao mtaani, na baadhi hata wasanii nao ambao wanafanya musician hizi wanajuaga tu kufanyaga kipindi kama hichi cha kampeni kuleta leta nyimbo nyingi nyingi, lakini sio tu kwenye kipindi cha kampeni, waone vitu ambavyo mama anafanya, basi waendelee kumsapoti kwa kila nyanja tofauti tofauti. Hata umekaa nyumbani umekiona kitu kizuri mama kafanya, mposti, au sio bwana, muongelee mama. Kwa hiyo unaona mimi natokea mtaani, kwa taswira nyingine wanasema anatokea Tandale au Masela hivi na vile, lakini Masela sisi tupo pamoja na mama, na unajua mama anasema twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Umeona mziki wa Singeli umepanda kwa haraka sana, chati zimepanda sana, wasanii wa Singeli wamekuwa na mabadiliko muda mfupi tutangia mama aingie. Kwa maana hiyo tunafarijika, tunafurahi na tunampenda sana mama yetu.
Safi, nimeona ulikuwa umekaa na mtoto mwenzio wa Tandale DIAMONDPLATNUMZ pamoja na Alikiba, Harmonize, Jux, wasanii mlikuwa mmekaa mmejiachia pale ndani. Muunganiko huu wewe kwako ukikutana nao waga unajifunza kitu gani, Sholo Mwamba?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameweza kulijua hilo swala na ndio maana anakutanisha wasanii wote ambao unaona kabisa huyu labda ana jealous na mtu fulani, ana jealous na mtu fulani, lakini anaonyesha kwamba katika mzunguko wake na katika kupambania nchi yake anataka watu wote wawe kitu kimoja, na ndio maana umeona wasanii pamoja na watu tofauti tofauti tumekuwa kitu kimoja. Na niseme mkutano huu umekuwa mkutano ambao hata mimi umenijenga. Umeona bwana kwamba amani na upendo ndio kitu kinachohitajika. Umeona bwana, ndio kama leo anakuambia mkutano uishe leo leo, mkutano mkuu uishe leo leo. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Saluti babangu.
Bwana, tupo Dodoma na hii ni 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.